Kama utakuwa unakumbuka, ujio wa Rio kulipelekea mvutano kati ya Young Africans kwa kupitia msemaji wao Ally Kamwe na Meena Ally ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM. Lakini mwisho siku kitu ambacho kilitokea ni ile vurumai ya kumkosoa Meena Ally mara baada ya kustaja kuhusiana na goli la Chama. Ally Kamwe akawa amekuja juu kama kifuu cha mnazi ambacho kimekuwa na moto mkali. Kukatokea mambo mengi sana, ukosoaji na kumuonyesha Meena Ally kama alikosea na vitu vingine kama hivyo. Sasa mara baada ya mvutano wa pale ambapo palitokea mpaka mashabiki wa Yanga kutangaza kumunfollow kwa maana ya Meena Ally, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda na leo hii Ally Kamwe amekutana na Meena Ally pale Clouds FM. Kwanza walienda kwa mbwembwe kidogo kunyoshana vidole, baadaye akakumbatiana, na taarifa nilizozipata ni Ally Kamwe kumwomba radhi Meena Ally kwamba bwana, ulifanya kazi nzuri na ulifanya kazi nzuri zaidi, sema ni changamoto za kikazi tu, tusameheane na vitu vingine kama hivyo. Basi hiyo ndo taarifa ambayo nimeipata kuhusiana na Ally Kamwe kuomba radhi kwa Meena Ally ambazo ni za ndani kabisa. Meena Ally mwenyewe amesema bwana, nimekusamehe na nimekusamehe kweli kweli, ila sema waambie mashabiki wako warudi tena kwenye akaunti yangu, wasiniamfollow warudi tena. Nasikia ndo ambayo Meena Ally kasema. Ni mwana dada ambaye ni mcheshi, ambaye hana shida na mtu, lakini kikubwa sana ni kile ambacho kimefanyika. Inasemekana kwamba Ally Kamwe kama binadamu wa kawaida ambaye anajua kuna wakati anaweza kama amemkosea mtu, kuna wakati anaweza kawa akwenda sawa sawa, ni tafakari akaona arudi kwa Meena Ally amwambie bwana, mimi najua kuna sehemu niliteleza, hebu tusameheane basi yaisha na vitu vingine kama hivyo. Meena Ally ni mtu ambaye yuko charming, yeah, yuko na vibe wakati wote, ni kama kukuwa na chochote kile, lakini hakuwa ni ugomvi, sema ni misunderstanding zile ambazo zilikuwa zimetokea, lakini Meena Ally amesema bora yeshe, maisha yaendelee. Kwa hiyo Ally Kamwe aliingia kwenye kipindi cha XXL ambacho Meena Ally pia ni mtangazaji wake humo ndani, Brown pia yupo ndani mle. Kwa hiyo Ally Kamwe akaingia kama mgeni wa kipindi na mambo mengine kama hayo. Kazungumza mambo mengi sana lakini kubwa zaidi ni Ally Kamwe kumwomba radhi juu ya kile ambacho kilitokea, lakini kumuonyesha kama ni mwanadada ambaye alipiga kazi yake kwa ufasaha kabisa. Sema usimba na uyanga ndio uliosababisha yale yote yaibuke na vitu vingine kama hivyo, lakini Ally Kamwe mwenyewe ana appreciate uwezo wa Meena Ally. Meena Ally kwamba ni mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya utangazaji na ni mfano mkubwa sana kwa kina dada ambao wanafanya vizuri, lakini kwa kuonyesha kwamba Meena Ally sio mtu wa kukunja wala kuwa na kinyongo, Ally Kamwe alivyoonekana akainuka na kumlaki, lakini akampa kumbato moja la hatari sana ambalo kama mmoja kati ya hawa wanahusika kama Ally Kamwe kuna mwanadada anahusika na Ally Kamwe lazima atakuwa na wivu tu, lakini kwa upande wa Meena Ally kama kuna jamaa ambaye anamiliki hapo lazima atakuwa na wivu tu. Ilo kumbato vipi? Mbona kumbato kama limenoga sana? Hapo kwa mtu ambaye ana wivu lazima wivu uinuke na lazima jiulize, bwana, kuna nini? Mbona hatuwaelewi? Kwa hiyo mwisho wa siku ukaingia kwenye kipindi, maongezi ya pale na pale, mambo akaenda vizuri, stori za pale na pale, kwa sababu Ally Kamwe pia ni mtu mcheshi ambaye sio mtu wa kuweka vitu sana, hata kama anaviweka basi huwa mara nyingi wanakuwa anavificha. Kwa upande wako unasemaje? Hili umelipenda, hili umelifurahia kwa kile ambacho amekifanya Ally Kamwe kwenda kwa mwanadada na kusema bwana, najua kuna sehemu sikuwa sawa sawa, lakini wewe ni mwanadada ambaye unafanya vizuri zaidi na kupongeza. Unalionaje hili kwa Ally Kamwe? Huu tunaoita kama ni gentleman. Kwenye kikao cha kwetu si wanaume tulikana tukapitisha kwamba Ally Kamwe amefanya jambo la kiume na kiwanaume kwelikweli la kuweza kumaliza, lakini pia Meena Ally pia akafanya jambo la kidada zaidi na kimwanamke kwa kusamehe na vitu kama.